Wote mnajua mradi huu umeanza muda mrefu, ulikuwa hujakamilika, lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani ilianza kubaini miradi yote iliyokwama na kuratibu miradi yote mipya ambayo inawanufaisha wananchi pamoja na wananchi wale wanyonge. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameridhia kuanzia mwaka 2016 kutoa fedha kukamilisha miradi yote kwa haraka. Kwa rais wetu alitoa fedha za kukamilisha mradi huu wenye thamani inayokaribia bilioni 1 na milioni 900 ili kukamilisha soko hili muhimu hapa. Wananchi sasa mlitumie vizuri kwa kuleta mazao yenu hapa, na yeyote anataka kununua aje hapa, aje kuyapata. Ndugu wananchi, hii ndiyo azma ya rais wetu ya kuwawezesha wakulima kuwa na mahali pa kwenda kuweka bidhaa, kuwa na mahali pa kwenda kuweka bidhaa na kuziuza, ili wateja waweze kuona mahali hapo kwa urahisi zaidi. Azma ya serikali ni kukuwezesha wewe mkulima uweze kupata fursa ya masoko. Na mimi nataka niwahakikishie kwa kuanza kuwapongeza kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya Wanaruvuma ya kilimo. Wanaendelea kutoa wito kwa Wanaruvuma na nchi nzima. Sasa ni msimu wa mvua kwenye maeneo yote ambayo sasa mvua zinanyesha. Tutumie vizuri mvua hizi za kwanza kwa kuandaa mashamba na kupanda. Na mzuri ni hizi mvua za kwanza. Wanasema mvua za kwanza ni za kupandia, ili nyingine ni za kukuzia. Ni muhimu sasa viongozi wa kata na vijiji wajiridhishe kwamba wananchi sasa wanakwenda kushiriki kilimo. Tutumie mvua hizi ili tuzalishe mazao mengi kwa ajili ya msimu ujao, tujitosheleze kwa chakula sisi wenyewe kwenye familia, lakini pia turuhusu wengine kuja kuchukua chakula waliopungukiwa na chakula. Sasa baada ya kuwa tumelima na kuvuna, tuna changamoto ya uhifadhi wa mazao yetu. Lakini serikali baada ya kuona tuna changamoto ya uhifadhi, serikali imetafuta fedha na rais wetu ameshatoa fedha na ameruhusu mikoa minane kujenga vihenge vya kuhifadhia mahindi kwa ubora. Moja kati ya mikoa yenye mradi huo wa ujenzi wa vihenge ni hapa mkoani Ruvuma. Kwa Wanaruvuma, mahindi yetu yatakuwa yanatunzwa na kuhifadhiwa kwenye vile vihenge kwa muda mrefu bila kuharibika. Zamani tulianza kuona pale NFRA kumekuwa kunaendeshwa biashara, wakati mwingine ni ujanja ujanja tu wa baadhi ya watendaji, wanaidhinisha mahindi zaidi ya tani mpaka 1000 10,000 huko, wanasema haya yote yameharibika. Ujanja huo sasa tunaumaliza. Mahindi mengine yalikuwa haharibiki, wanauza kwa bei ya chini na kusema mahindi haya hayafai kwa binadamu, yanafaa kwa mifugo. Kumbe mahindi yalikuwa mazima, wanayauza, yananunuliwa, yanaenda kuhifadhiwa kwenye ghala Peramiho. Msimu wa kilimo NFRA inanunua, yanachukuliwa yale yale, yanapelekwa kununua kuuzwa NFRA kwa shilingi 300. Huo wizi tumeukomesha sasa.
Mradi huu wa kimkakati umeweza kujenga masoko 16, na naomba niseme masoko matatu kati ya hayo 16 yamejengwa upande wa pili wa Muungano, Pemba na Unguja, ili kuboresha Muungano. Hizo ni juhudi za rais wetu na wewe ukiwa msaidizi wake. Makofi kwa rais wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umeweza kujenga post harvest centers 13 ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile mradi huu umeweza kuboresha miundombinu ya barabara ambazo zinafungamanisha masoko haya na maeneo ya kuuzia mazao ama kukusanyia mazao kutoka kwa wakulima. Mradi umejenga mtandao wa barabara Wa kilomita zisizopungua 1,700 na kitu kwa nchi nzima, lakini pia Pemba na Unguja barabara hizo pia zimejengwa.